Bongo Trendy TV.
But yes, of course, mimi ni Kasamaru, the great of the all time, na hii ni Bongo Trend TV. Bana, tuko na exclusive interview na Niva once and again. Tupigane story mbili tatu. Mji una mengi, mji una mambo mengi ambayo yameendelea hivi sasa, na Niva hajatia neno lake lolote. Sasa niko naye nafanya naye exclusive interview. Bana, inakuaje?
Bana poa, inakuwaje?
Mnyama.
Mnyama mkali sasa.
Kifufu umevaa nguo za bichi, tukielewe vipi?
Ah, sasa sijui afya ipo. Afya ipo.
Supu nyingi, chapati nyingi za kutosha.
Wewe mwenyewe unanionaje kwanza?
Mbona umenawiri bwana?
Basi ndo jua hivyo.
Niva Super Mario, Mario kweli kweli.
Ndo huyo mimi.
Nice. Jiji unalionaje sasa hivi?
Ah, jiji sasa hivi safi limechangamka, lina raha yake sasa hivi jiji. Jiji lina raha yake. Ukigeuka huku panya road kidogo umekufanya umechangamka, umekimbia. Ukigeuka huku kidogo mara sijui unasikia jiko la gesi limelipuka sijui nini. Ukigeuka huku kidogo unasikia kuna risasi 7, yani safi tu, yani mambo yameshakuwa mengi sasa hivi yani.
Hebu turudi hapo. Niva ni miongoni mwa wanaume wachache ambao ukikuta missed call nyingi kwenye simu unaleta utata kwa shemeji.
Yeah. Naita utata. Naita sana utata.
Sawa. Kuna mimi si ambaye natembea katika mitandao ya kijamii kwamba missed call mwisho 3. Kwa kweli missed call mwisho ngapi?
Zozote zile ili tu awe na majibu ya kunijibu, kwa sababu hata mimi pia nikikuta miss call katika simu yangu lazima pia nitajiuliza kwamba da, ilikuwaje yani mpaka sijasikia. Kwa hiyo masuala ya miss call mwisho 3, hapana, hamna kitu kama hiko. Hamna kitu kama hiko.
Kwa kuna vitu mbalimbali ambavyo tumeviona katika mitandao ya kijamii baada ya baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanashabikia wasanii wenzao kwa support wasanii wenzao kuhamia kwa msanii fulani, let's say kama H Baba kutoka kwa Harmonize kwenda kwa Diamond na kupoa barozi na kukiri kwamba alimkosea Diamond hivi na vile, kuombana msamaha. Niva nafahamu ni mwigizaji, lakini pia nimekuwa ni mtu ambaye kusema kweli. At that time hata interview yangu ya mwisho ambayo nilifanya mimi na wewe uliweza kuweka baadhi ya vitu ambavyo nafikiri ma celebrity ama mastaa wenzako wanavikosea. Kwa upande hii imekaaje msanii kwenda kwa msanii mwingine kumshabikia kutoka katika timu hii na timu hii? Tunaamini ni timu ambazo zina upinzani ama ukinzani ndani yake.
Unajua ukisikia njaa ni ile, na ukisikia kwamba wasanii wengi somo la kujitambua walielewi ni ile. Unamwamini vipi yule ambaye ulikuwa ukimtukana na amekusogeza karibu? Kama amekusogeza karibu kwa ajili ya kutaka kukupoison ili amalize machungu yake aliyomtukana. Unajua watu wengine hawafikirii usalama wao, ujue. Sawa, walikuwa na hasimu wa mtu fulani. Mmemtukana sana yule mtu. Mmemdhalilisha sana. Alafu anakwambia njoo kirahisi rahisi, unayo unakimbia kwa sababu ya njaa ya siku moja. Je, unavokaa na yule mtu unakula naye anakuangalia hivi, ujue kama zile clip za kuona unamtukana anazo? Au zile message za kuona unamtukana nazo ujue anazo? Je, ushai kujiuliza kwamba tunavokaa hapa tunacheka na tabasamu lake akinitabasania, anatabasamu kutoka moyoni au anatabasamu kwamba je nikufanye nini au anataka kunifanya nini? Hii dunia bro, kuna watu wana roho mbaya afu kuna watu wana roho ngumu. Kwa mwenye roho ngumu anamfuata mwenye roho mbaya. Ujue mwenye roho ngumu yuko hatarini. Yaani mimi wewe umenitukana sana, umenitukana, umenizalilisha, umenifanyia kitu lile, alafu nakwambia njoo. Dili hapa kaa. Kama na plan na wewe za miezi 8 mbele, inje nikumalize. Utajuaje? Waache njaa. Na kingine, je, yule unamwambia njoo. Na kwamba kuna watu wana roho ngumu na watu wana roho mbaya. Yule mwenye roho ngumu anaweza akawa labda ndio mtu pekee ambaye nafanya interview Materu, I call you.
Nini?
Nafanya interview nitakupigia.
Ah, okay, sawa.
Umenielewa? Yule mtu je, kipindi anakuja kwako nawe unampokea? Kule unajua kama katumwa kitu gani? Maana amani hamna. Unamchukua ni mtu ambaye wa adui yako. Je, kama kagawa hiki kitu nenda kamwekee fulani. Unajua vitu vingine watu wanashindwa kufikiria kwa jicho la mimi kuna wasanii wenzangu mimi kiukweli kabisa kwamba najua wale mimi nimepishana nao kauli miaka 4 nyuma iliyopita. Lakini ninapotokea naweza kani birthday vingi ngara block kunywa ambaye okay poa. Unajua kuna ongeza hivi kwamba Hatukuwa vizuri, hatukuwa kukaa vizuri, hatukuwa kuwa sawa. Kwaje hivi? Yaani waya analika ndo tumaliza beef, okay. Lakini bado mtu unakuwa bado na mashaka. Lakini mtu unakuta kabisa ninajiachia nini? Njaa. Mtu kama Baba Levo, njaa inamsumbua. Sawa, amesoma. Kwa elimu yake Baba Levo wa kuwa chawa. Kwa sababu tayari ajira hamna.
Hivyo Mwijaku.
Ni Mwijaku. Baba Levo sasa sema kasoma. Asema kasoma, kumbe muongo muongo mpumbavu yule. Mwijaku najua ana madegree. Baba Levo sasa sema kasoma. Si ndio? Kumbe naye niliongo liongo. Maji fanyaga mimi nilisoma, sio unajua diwani bwana, na mtu akishashia kichoo cha diwani basi ajiona ndo kama kashafika ngazi ya waziri. Hiyo tutafanyaje tena, inabidi tumsamehe tu bure. Mtu kama Baba Levo kaamua kabisa yeye kuwa chawa mtu fulani. Sio, umenielewa kwamba yeye ni chawa mtu fulani. Ha, huyu mwenzangu na mimi Mwijaku na Chibaba, sio nani yule Chibaba, imekuwaje? Maana Baba Levo uchawa kaanza kwa shishi, kula kujigaragaza mtumbo ule pale. Sio, umenielewa? Haya, huyu Mwijaku na nani yule? Chibaba wa Mwanza. Imekuwaje tena? Alafu kwa nini unapokuwa na mtu unamsifia, unapotoka kwake unaanza kutoa siri ambazo nilikuwa silipwi? Tutaamini vipi sisi? Mbona ulikuwa una shine? Sio, umeelewa? Kwa machawa ni kama wanawake tu. Mwanamke anapokuwa na wewe, watu wote tunaona kama una spend naye, unatumia gharama zako na nini na nini. Akiondoka kwako atasingizia tu bwana, alikuwa ni hudumii au alikuwa niridhishi. Ulikaaje miaka yote hiyo? Sio, umeelewa? Watu wengine wanakaa na watu wanaangalia faida. Sasa wewe faida huna, kila siku kazi yako watu wanatoa tu hela kwako wewe, wewe uingizi. Hata mimi nakubwaga. Ndio iko hivyo. Kwa machawa wengi ni njaa. Wakitoka hapo, maana hata katika swala la kiutaifa pia nitamwambia waziri wa mambo ya ndani awaangalie vizuri. Sio siku Kenya anatokea anatoa mpunga, watatuama hao. Watajifanya wao wa Kenya.
Mwijaku.
Watajifanya wao wa Kenya, huku Tanzania sio kwao. Kama watu washaanza kuweza kumsaliti bosi wao hapa hapa kwenda kwa mtu mwingine, wataweza kuisaliti hata nchi yao. Watajifanya wao wa Kenya, huku walikuja kutafuta nani maisha tu. Mimi ndo nakwambia. Hata kimabara watakuja kujifanya wao Amerika, Afrika walikuja kutembea tu. Mimi ndo nakwambia.
Sawa. Kwa hiyo hizi mambo ni kwamba Diamond pia amefeli kuwapokea na hao machawa pia amefeli kwenda kwa Diamond.
Yaani machawa amefeli kwenda kwa Diamond na Diamond pia amefeli kuwapokea. Yaani Diamond anatakiwa wakazie nganga skanga kwamba oya yeye. Sasa ina maana kipindi hiki cha njaa ndo wangeumbuka wao. Si umeelewa? Kipindi hichi ambacho Konde kawa flash na wao sasa washamtukana Mondi. Mondi angekaza ile kwamba oya kausheni. Endelee na maisha yenu. Ndo tungeanza kuona sasa kama kweli H Baba na Mwijaku kweli wangeweza kusurvive. Sasa kashawapa Wasafi Bet. Kuna nini tena? Si wana vishara shara vyao pale.
Barozi kugana riski vijana.
Ubalozi kugana riski kwa simu wa bosi wako. Wewe unapi tiketi ya basi ukapandie ndege bro? Kachukua basi tiketi ya basi pale nani Mbezi, kanenda pale airport kapande nini Emirates. Haiwezekani.
Okay. Pengine hao wamekuja kwa nia ya kumshusha Diamond, inawezekana, lakini hatuna uhakika au pia
Au pia wamekwenda kwa ajili ya kuangalia Mondi ana siri gani na siri gani na vitu gani na vitu gani, baadaye warudi kwa Konde. Yaani mimi nawaza vingi nyinyi. Mimi nawaza vingi ujue. Labda mkuja pale unamchunguza Mondi wa watu maskini. Mkuja yule mtoto naye amezidi lolo ya utume naye yule. Mimi siku moja nikikutana naye naweza nikamzabua hata makofi mpumbavu. Anawapokeaje wapumbavu kama wale? Mimi ndo nakwambia. Yaani siku naweza kwambia Mondi mdogo wangu na akili ta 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 timu hawa mbwa wamekutukana sana. Polo baki na ile kubwa jinga lako tu la siku zote. Unapokeaje watu kama wale? Labda mkuja pa maskini Mungu anaangalia Mondi kabla hajafanya fashion. Mondi labda kabla ila pale napo kilinge kile. Sidhani kama atafanikiwa. Kuna fela. Tale. Anko Shamte. Mama mwenyewe, Mama Dangote. Mondi mwenyewe. Kile kilinge.
so wanafeli.
Hawa watafeli sana.
Okay, sawa. Unafikiri sababu gani ambayo inafanya hawa watu ambao walikuwa wanamsupport Harmonize kuondoka kwa Harmonize? Harmonize anafeli wapi? Sio mtu wa kwanza, tumeona baadhi ya watu wakiondoka kwake akiwa na misunderstanding na kama Vunja Bei, watu mbalimbali anakuwa na misunderstanding nao. Wakina H Baba, wakina Bonga enzi zile wanafanya naye kazi still na wamerudi sasa hivi. Unafikiri anakwama wapi Harmonize ama kitu gani ambacho kinafanya hawa watu Wanakuwa na tofauti na Harmonize. Kama H Baba anadai kwamba anadai haki yake ya nyimbo ya Attitude hajalipwa, na kuna baadhi ya ahadi amekuwa akiwaahidi na hawatimizii ahadi zao. Unafikiri Harmonize anafeli wapi mpaka watu wanamkimbia na kutoa siri ambazo walikuwa nazo kipindi hapo kule Konde Gang?
Mimi nadhani umfuate Amo umuulize hilo swali ndo.
Kwako wewe, yani kwa ile view ya utu uzima uliokuwa nao, unavyoona attitude na ukweli ambao uliokuwa nao, kwa sababu una maono. Last time umeniambia una maono, unaweza kukiona kitu. Hebu yatupe maono yako kuona kitu gani ambacho unakiona.
Ndio maana nakwambia nadhani umfuate, ndio maoni nishakwambia hayo. Umfuate Amo umuulize hayo maswali. Sababu yeye ndo atakuwa na majibu mazuri sana ya kukujibu kuliko mimi.
Lakini sio mbaya. Ushakuwa na watu, kuna watu ambao ushakufanya nao kazi as a brothers nini, and then ukaamua uachane nao kwa sababu labda sababu ambazo ulifanya wewe uachane na watu, baadhi ya watu pengine ni sababu ambazo unafikiri zinasababishaga watu wengi nini wakimbie sehemu ambao wapo. Zile sababu ambazo general tunazozionaga tu zipo zile kwa watu wengi.
Hizo za in general kila mtu anazijua. Ila kwa sababu wale walikuwa wale ni kampuni ujue. Si umeelewa? Kwa unaweza kumchukulia ni Hamo ndo anachukua maamuzi hayo, kumbe sio Hamo anachukua maamuzi hayo. Unaona kama unavyoona Wasafi, ile ni kampuni. Unaweza kuona muda mwingine Mondi ndo anachukua maamuzi ya kutimua watu, kumbe sio Mondi anachukua maamuzi ya kutimua watu. Kuna bodi, kuna cabinet yao wenyewe, wana katiba yao. Kwa hiyo ndio maana kwamba ukimfuata Konde mwenyewe anaweza kana majibu sahihi, kwa sababu ile ni kampuni. Konde Gang ile kwenye bodi yake huko. Labda wale walikuwa kila akiweka simu wanachukua. Unajuaje? Labda Konde leo kaja na macho matatu na macho matatu yeye mwenyewe kapita nayo. Sababu wana kazi gani za kufanya mpaka wao wapate simu zile zote za macho matatu? Mimi tu ninavyohisi kwa mdomo wangu. Sina maana kama niwezi. Ila je, hayo ya huko mimi nayajuaje? Si umenielewa? Kwa hiyo vitu vingine mimi siwezi kuvijibu kwa sababu vinakuwa naingilia katika mambo ya kampuni za watu. Kwa ukimfuata mwenyewe Konde, natumai atakuwa na jibu zuri sana la kukupa kuhusiana na hawa kuondoka kurudi, hawa kufanyaje kurudi, hawa kufanyaje kurudi. Hayo sawa, lakini vitu vingine mimi huko nitaweza kusaidia kujibu, lakini hivyo wameondoka marudi kama kwenda kwa Mondi, na Mondi pia amefeli kuwapokea wale.
Mji una mambo mengi kama tulivyoona. Kuna baadhi ya watu wameingia katika masuala ya entertainment na nini. Diamond alifanya show Mwanza, and of course kwa mujibu wa watu ambao walikuwa katika ile show wamesema kwamba alifanya show ndani ya masaa 8. I'm not sure kwa sababu sikuwepo, lakini watu wanasema vile. Unaweza kuamini kwamba Diamond anaweza kufanya show ndani ya masaa 8?
Mimi siwezi kuongelea issue za Diamond mimi na show zake za masaa 8. Mimi mbona nishashoot masaa 24?
Acha masiara ni.
Mimi nimeshoot masaa 24. Sasa unamzungumzia mtu kufanya show masaa 8 tu hapo kwenye stage. Shooting cut rudia nenda rudi, cut rudia vua nguo badilisha nenda rudi, cut rudia vua nguo nenda rudisha rudi rudi nenda hivyo. Yaani kuanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi na jicho nao kulala.
Tulianza ile saa 1 asubuhi mpaka kesho saa 1 asubuhi.
Mpaka asubuhi saa 1 asubuhi, na hapo tumeenda tumepata chai, ndio kila mtu avyoenda kuangusha kaangusha. Sasa wewe unasema eti mtu kafanya show masaa 8 ndio mnamuona kafanya show, wenyewe mnakaa mnamdiscuss, sasa mnakuja kuniuliza mimi maswali ya mtu ambaye kafanya show masaa 8. Yaani mtu kakaa pale tu anaruka ruka tu masaa 8. Muda mwingine anapumzika kidogo, anaachia watu wacheze. Muziki uko kwenye kuigiza bro.
So waigizaji wana shughuli kubwa na deserve heshima kuliko wanamuziki.
Wewe waigizaji wana shughuli ngumu kuliko wanamuziki. Yaani nakombola ukweli. Hawa Bongo Flava unawaona hao, hawa walambalamba midomo hao. Huyu juani umweki. Ushakuona mwanamuziki kaimba yeye kichaa? Yuko mabarabarani huko kichaa. Ushakuona mwanamuziki kichaa yani? Yaani kuna mwanamuziki kichaa.
Tunaona hizo scene baadhi.
Au ushaona kuna mwanamuziki ni mpiga debe? Wakienda pale kidogo viklipu vyao wanafanya fanya hivi tu, wamefanya fanya hivi, wamefanya hivi, wamefanya hivi, basi watakujilinganisha na mtu ambaye yuko pale anasoma kitabu liko hivi, analiclaim lote kichwani. Alafu bado anafika on set, hasomewi chochote, anapita mle mle. Wewe. Alafu bado mtu uko hivi, yani jicho liko hivi, yani mpaka kuna kucha, yani ile weka tuweke, bato tu bato, bato tu bando, beto tu beto. Alafu atakufananisha na mtu ambaye ameenda kidogo pap kachungulia, yani kitu cha dakika 2 dakika 3 atakulinganisha na kitu cha masaa na masaa ambacho kinaruka kila siku. Tamthilia ni nusu saa bro, au lingine tamthilia zingine ni saa. Sasa zinaruka kila siku. Jua wale watu wanashuti vipi? Unaona kuna wasanii unaona wanaenda location na wanashuti kila siku wanakonda. Sio umeelewa? Kwamba ile ni weka tuweke.
Yani weka tuweke, yani bumper to bumper, beto to beto, bato to bato. Si umeelewa? Kwa hiyo msifie mtu eti kafanya show masaa 8. Yaani show yenyewe masaa 8 basi anakaa tena zaidi ya miaka 3 4 au ndo miezi 4 5 hivyo, yani ndo aje tena akutane na fanya show. Wewe aje huku. Yes mkali, mnamsifu mkali. Aje huku. Aje huku.
Mwigizaji.
Wiki tu. Nakupeni wiki tu Diamond anachimba. Anarudi huko kwenye muziki wake. Aje huku. Eti baba alikuwepo huku, mbona kakimbia? Dadangu Shilole alikuwepo huku. Yuko wapi dadangu Shilole? Sasa hivi kabisa na muziki wake na biashara zake. Snura alikuwepo huku. Onza ndio kuwepo huku. Famasiala nini we kati pumbafu. Sijui pigwa na tusi kidogo. Umekosea rudia. Kule. Hapo vipi hapo? Ah, umeua mtu yuko hivi. Umeua oyo.
Isa Mtambani.
Ah, wapi? Wewe. Ndio maana kwa tofauti wa nyimbo ya Bongo Flava inapopigwa radio, mwanamuziki wa Bongo Flava anateseka. Sometimes Mondi anawachanaga ukweli. Anambia jamani, sikilizeni. Mimi station yangu sitaki mtu alipe. Kwa sababu yeye katika muziki alishalipa. Yaani ile nyimbo ya Mondi ipigwe alishagatoaga hela kwa DJ, ama video ipigwe alishatoaga hela nani hela kwa producer wa kipindi. Ili mimi Niva movie yangu niione na luka hapo station kwako, lazima umenilipa bro. Hapo ndo tuko tofauti hapo. Wewe unatoa hela ya studio, unatoa hela ya nini kumlipa tena kufanya promotion, unatoa tena hela ya kumlipa DJ anayepiga ngoma, unatoa tena hela ambayo kumlipa nini producer wa kipindi anayerusha video. Hela mara hizo 4. Bado hujatoa hela za flash watu wakasambaze Kariakoo sijui wapi wapi wapi. Mimi nimeweza kushoot. Sawa, nimeteseka nimefanya, nikimaliza kushoot na master yangu. Mimi napiga simu tu. DSTV, Azam TV, sijui Star Swahili, sijui nini, Star Times, sijui nitapiga simu kwa Joe Film, nitapiga simu kwa Miss King Oya. Na master hapa mwanangu imenyooka. Wewe na nani? Amina Liama mwanangu. Da, nipo nataka tukupe bei gani sasa hiyo? Tulie basi, nimekwambia tu kwanza. Yaani nalinga mimi. Basi nishakupa taarifa babu, tulia basi kwanza. Mpaka utaanza yani nimekupa sasa hivi tu basi na bei hapo hapo, si utulie kwanza. Unaangalia kwenye mfuko mkubwa wapi kwanza? Lakini kote unadokoa dokoa. Ukiwa hapa ikiruka tu Azam, yani wewe zamani fungu lako shati ya mfukoni. Tuko tofauti na Bongo Flava. Tuko tofauti. Na sisi wala hatuwahi kuisha. Yaani Niva yule yule ambaye wa miaka yote ndo Niva huyo huyo ndo yuko ndo Niva yule. Mimi ndo Niva yani.
Mario.
Ndo huyo mimi yani. Umeelewa? Tangia jumba la dhahabu akina Mondi watu wajui mpaka leo tunawajua. Umeona bwana, kwa kukomaa kwao mpaka leo wamekuwa matajiri, unajua zile. Lakini ndo Niva huyo yupo. Jenge kwa naimba Bongo Flava mimi sasa hivi si niko kama Kaisaru tena. Si umenielewa? Kwa mwisho wa siku ni kwamba lazima mtu uheshimu movie. Sio kuliko eti movie, eti muziki mtu kafanya show masaa 8, afanye hata masaa 10 bado hana zile pumzi za kusema hey uncle. Hana zile pumzi za kusema kwamba eti atakomaa upige asubuhi mpaka asubuhi.
Okay. Nice. Bwana sawa kwamba waigizaji tufanye mmeshinda katika hii battle ambayo umeweza kuizungumzia.
Sisi ndo maana hata akiwa na nyimbo zao wanatugia makava, sisi tuwapostie kwamba kuna nyimbo mpya inakuja. Uliona wapi Bongo Flava akaposti cover ya mtu wa movie yoyote?
Okay.
Uliona wapi?
Sawa. Tutoke hapo kwenye movie kidogo, tuzungumzie kitu kimoja. Ndivyo umekuwa ni mtu wa kusema ukweli na zacha kuna baadhi ya watu wanakukubali kwa kusema ukweli.
Yeah.
Kulikuwa kuna mengi sana ambayo imeendelea. Niva ni mtu ambaye tumekuwa katika mahusiano tofauti tofauti na umeingia katika migogoro ya mahusiano tofauti tofauti. Kuna sehemu ambayo ukikosea unasema kwamba nimekosea, na sehemu ambayo uko perfect unasema kwamba hapa niko perfect. Sema tu pengine upepo mbaya ulikuwa umepita sehemu fulani. Tuzungumzie hii imekaje kaje mwanaume kutumia vitu expensive, magari, kuweka plate number jina mwanamke, kumvutia mwanamke wake harudi tena mwanamke ambaye alikuwa amemkosea. Ndivyo ushawahi kufanya hivyo, na mtu akifanya hivyo ili mradi kumuita mpenzi wake arudi. Tumeona mfano mdogo kwa Kajala na Harmonize, kuna tetesa chini chini wanasema kwamba wamerudiana, lakini I'm not sure, ni tetesa ambazo nazisikia tu. Hii imekaje kaje? Unaweza kutumia hivyo vitu na unashauri kwa wanaume kufanya hivyo vitu?
Sasa ni swala la mapenzi ndugu yangu, ni hiyo ni dunia nyingine. Swala la mapenzi bro, hiyo ni dunia nyingine. Watumie, wasitumie, si mchele wao tu babu. Unajua ukishakuwa na hela unakuwa kama chizi kidogo, unajua. Unataka kumfanyia vitu vya thamani sana mpenzi wako kuliko wazazi wako au ndugu zako, you know. Iko hivyo.
Unataka kuonesha ufahari kwa mtu ambaye wewe unahisi kabisa hana umuhimu sana katika maisha yako, kwa sababu ni mtu wa kupita katika maisha yako kuliko familia yako. Au wanaoandika wanawake magari, majumba, sio wameandika wao, sio ati. Muangalie mtoto wake. Yaani wewe chukua tu kwamba sawa, let's say huyu amempenda fulani, kanunua gari, kaandika jina la fulani, na ukifuatilia labda kweli ile gari kamnunulia. Nenda shuleni muangalie mtoto wake, bado anapanda school bus. Laana hiyo ya baadaye. Mimi nakwambia kabisa, kofi la kujipiga hilo, utaki kulia. Sio anafanya party nini, yani party ya mpenzi wake ni kama harusi na vitu vingine. Chunguza birthday ya mama yake kama yupo, au ya baba yake kama yupo, au ya mtoto wake kama yupo. Anafanya kama vile anavyomfanyia yule. Sasa mwisho wa siku nakugundua kwamba vitu ambavyo vya kupita, vitu vya kupita ndo vina power kuliko hata kama vitu mbona.
Bongo Trendy TV.